Mimi naitwa Ramadhani Juma Lidenge, ni mwalimu wa Kibangu Rangers. Mimi sina mengi, nasema tu kesho watu waje wapate burudani. Tuombe Mungu tuamke salama. Na kama kiongozi alivyosema kwamba officials maana ya referee wa FIFA, basi naamini kwamba haki itatendeka. Sina mengi.
Labda kwenye mwenye maswali kwa coach.
Fafanulia hapo kwenye Ugamondi hapo na Urobertinho.
Maandalizi yako na nini, kikosi chako, kuna wachezaji labda majeruhi na nini?
Alikuwa anamaanisha nini kwenye mpira?
Ni hivi. Nafikiri wote tunaangalia ligi yetu, sawa eh? Na tunaangalia ligi za Ulaya, sawa. Kwa hiyo timu nimeiandaa vizuri, sawa. Nimeandaa vizuri, vijana wako fresh na of course kuna yes, kwenye ualimu kuna baadhi ya vitu ukivutiwa na mwalimu mwenzio unachukua. Ndio maana nikasema kwamba kuna baadhi ya vitu vitakuwepo vya Gamondi na Robertinho. Na nafikiri kuna mchezaji wangu mmoja tayari ashapewa jina la Max Nzengeli. Huwa anachomekea. Kuna swali lingine?
Huku kuna speed, huku kuna pass.
Of course.
Mbuzi ndio ulichokuwa nakitaka hicho.
Naoza.
Kuna swali.
Mwenye swali, kuna mwandishi ana swali kutoka Mpenja.
Yeah.
Unakutana na Madenge FC ambaye yeye ni bingwa mtetezi. Bila shaka atakuwa amejipanga kuhakikisha anakwenda kutetea tena ubingwa wake.
Ndiyo.
Unaingia kwa tahadhari gani ili kuhakikisha kwamba nawe unakwenda kuwa bingwa?
Ni fainali, sawa. Kama fainali lazima tuwaheshimu wapinzani wetu. Sawa eh? Nimeiona Madenge, sawa. Jinsi walivyocheza nusu fainali yao kuja fainali, nimewaangalia, lakini mazuri yao nimeyaona, mapungufu yao nimeyaona. Sawa. Labda timu ibadilike. Kwa hiyo yale mapungufu yao nimeyafanyia kazi na mazuri yao pia nimeyafanyia kazi.
Yote kwa mwenye swali kwa coach.
Coach,
Jina lako kwanza ingekuwa vyema zaidi.
mimi naitwa Ali Mzuri kutoka JembeSports. Coach, historia inasema kwamba hakuna timu iliyochukua makombe mara mbili, ila kuna timu imecheza fainali mbili. Unaenda kucheza na timu ambayo mwaka jana alikuwa ni mabingwa, hii ni fainali yake ya pili. Na historia pia inamkataa kwa maana ya hakuna timu iliyochukua mara mbili mfululizo. Anaongeza chochote kwako kuelekea katika huo mchezo?
Yes, nafikiri jibu tayari unalo kwamba hakuna timu iliyochukua mara mbili. Sawa. Basi tunachukua kesho.
Hiyo imeenda hiyo.
Imeenda. Sawa. Shukrani coach, nafikiri ni zamu sasa ya
Naitwa Mushta Hamisi Batozi, ni captain wa timu ya Kibangu. Kwa niaba ya wachezaji, kesho tumejiandaa vizuri, tunakuja kucheza mpira, watu waje kuona burudani, tunakuja kuenjoy na tunakuja kupata magoli. Mi bana, labda nitoe historia yangu kidogo kuhusu Ndondo Cup. Ndondo Cup mimi toka mwaka wa kwanza inaanza. Kama kuna mtu anaikumbuka Makumba, nilikuwa nimeanza kucheza Makumba toka mwaka wa kwanza. Toka mwaka wa kwanza sijawahi kukosa Ndondo Cup, ila sijawahi kuingia fainali. Toka mwaka wa kwanza. Huu si mwaka wa ngapi mpaka sasa? Sijawahi kuingia fainali. Kwa hiyo mimi yani kesho Mungu akijalia nitajitoa, na nishaongea na wachezaji wangu, nitajitoa kwa ajili ya timu. Sababu hii ni historia kwangu. Haya mashindano ni makubwa sana. Huu mwaka wa 10 sijawahi kuingia fainali bro. Naishia robo, nusu. Toka mwaka wa kwanza inaanza. Kwa kesho bro tunakuja kujituma ili tupate matokeo.
Isambuzi, karibu.
Atuambie kama mchezaji. Mwalimu mbinu zake ni za Kigamondi upande mmoja, Robertinho upande wa pili. Wao kama wachezaji wanafikiri ipi itakuwa favorite zaidi? Ugamondi sana ama Robertinho sana? Na ukisema kesho utafia uwanjani kutokana ni fainali ya kihistoria kwako,
Si kesho bro, sio Gamondi wala Robertinho. Sisi kesho tunakuja kucheza power play. Tunakuja kucheza power play.
kwamba utake usitake utatoa.
Bwana mwenye swali umesikia mimi. Power play hiyo ndani ya Ndondo kesho.
Sawa.
Je.
Mwanzo sikujitambulisha.
Karibu.
Ehe, Jen Shine natokea Mpenja TV. Umesema toka mwaka wa kwanza unashiriki
Kikubwa nachoongea nao, kikubwa ni twende tukapambane. Twende tukacheze mpira tukapambane. Na pia itakuwa faraja kwangu nikichukua mara ya kwanza naingia fainali afu pia nachukua kombe. Itakuwa faraja kwangu pia. Kwa hiyo ndio kikubwa nachowaambia wachezaji wenzangu, twende tukapambane tu basi.
Unachojivunia mpaka mwaka huu wa 10 kwenye Ndondo Cup?
Sasa nasikia furaha sana kuingia fainali. Alafu nasikia furaha sana haya mashindano. Yaani haya mashindano toka yalivyoanza. Yaani sijui niongee nini.
Ndio nini ndio tulikuwa tunakitamani.
Kikubwa dadangu, mimi nasikia furaha kuingia fainali kwa haya mashindano, sababu haya mashindano ni makubwa sasa hivi. Asanteni jamani.
Okay. Jamani, huyo ni nahodha wa
Kwa jina naitwa Waziri Makata, kocha wa Madenge FC. Sisi kiufupi kwamba tumejiandaa vizuri, kila mechi kwetu si fainali, na nia yetu kubwa sisi tulichukua ile kombe mara pili kwa sababu halijawahi kuchukuliwa. Yaani kesho hapa uwanjani tutakufa mpaka tuondoke na kombe. Sina mengi zaidi.
Jamani, mmesikia? Coach. Umemaliza, una mengi?
Mimi nimemaliza.
Haya, jamani, karibuni kwa maswali kwa coach wa mabingwa. Mbuzi, karibu.
Kocha anakujaje? Kina Binabi na
Sisi kimadenge, si kimadenge madenge. Kimadenge madenge.
Kocha umesema mnakuja?
Kimadenge madenge.
Mpo hapo. Swali?
Sababu Kinabi inajulikana, Mgunda sio inajulikana, sisi kimadenge madenge.
Jamani, karibu.
Coach, Naitwa Abu Ramadhani kutoka Jambo TV.
Jina lako?
Coach, msimu uliopita wa Ndondo Cup ulikuwa sehemu ya benchi ambalo lilitoa ubingwa. Ni kipi ambacho unawaongezea wachezaji wako kwenye msimu huu waende wapambanie nafasi yenu ya ubingwa utetezi?
Mpira pesa. Mpira pesa, hamna zaidi ya pesa.
Kwamba pesa?
Pesa ndo kila kitu. Ukiwapa nguvu kwenye pesa, ndo mpira si pesa bwana. Kwa wanakuwa na nguvu ya kupambana. Au hujanielewa? Mpira pesa.
Cha kumsaidia ni motisha ni.
Anajua kesha elewa.
Mwenye swali? Mwingine mwenye swali kwa mabingwa? Karibu. Anza kwa kujitambulisha kama kocha anavyofanya.
Asante. Mimi naitwa Anthony kutokea Mkai. Kocha, ningependa kufahamu ni kipi hasa ambacho kinawapa confidence kusema kwamba mnaenda kulichukua tena ndoo kwa mara ya pili, na pengine ungetupa kidogo ripoti kutokea mazoezi.
Kinachotupa sisi kusema hivyo ni kwa sababu timu yetu nzuri na toka tumeanza tujafungwa hata mechi moja kama mlivyoona. Wachezaji wetu wanapambana, tunawaamini wachezaji wetu wazuri. Yaani kila kitu tuko sawa, kwa hiyo tuna uhakika huo ndio maana.
Sawa. Bwana, nafikiri nimetoa nafasi za kutosha. Kuna la ziada kwa coach? Karibu. Kwa nani? Kwa mratibu eh? Mratibu atarudi, tumalize makocha kwanza. Yes.
Coach, kwenye msimu wa pili mfululizo mpaka dakika hii hamjapoteza mechi yoyote, kama nitakuwa na kumbukumbu zangu ziko sawa.
Sawa sawa.
Ni nini mashabiki wa Madenge wategemee kwenye mchezo wa kesho, kwa sababu ni mchezo wenu wa kuweka rekodi, huku wapinzani wenu wakiwa wanahitaji kuvunja rekodi yenu?
Wategemee mambo mazuri na wenyewe wanajua. Wategemee mambo mazuri.
Sawa, nafikiri limekuwa ni swali la mwisho kwa coach.
Jamani. Kwa jina anaitwa D Hassan Makonga, kapteni wa Madenge FC. Sisi tumejiandaa vizuri. La kwanza inabidi tuwaheshimu sana wapinzani wetu. Hatuwezi kuja kwa kusema kwamba tunakuja kuchukua ubingwa. Lazima tucheze kwa kuwaheshimu wapinzani wetu. La kwanza. La pili vile vile wanasemaga kombe halijachukuliwa mara mbili. Ila mimi nina uhakika 100% sisi tunalichukua kesho kwa vyovyote.
Nimemaliza, nimemsikia. Jeni, karibu.
Wanasema siku zote usijisifu una mbio, unasifu na ghala kukamilika. Nini ambacho kinafanya mpaka Madenge mnakuwa na ujasiri kiasi hicho cha kushinda tena kutoa ubingwa, ikiwa Kibangu na wao walionyesha uwezo, ndio maana wametinga fainali?
La kwanza nimesema tunakuja kwa tahadhari, lazima tuheshimu wapinzani wetu. Si umenielewa? Siwezi kuja tu mradi nije. Hata unapopigana na mtu lazima ujikinge na mwenyewe. Kwa sikujiachia tu usoni ile. Maana yangu sio kuonyeshanielewa. Kwa mimi maana yangu najipa 100%, sio 90. 100%. Sisi tunabeba kombe.
Bwana, mimi naomba nikujibu dada. Unasema usimsifu, usijisifu.
Mimi nafikiri nahodha amalize kwanza na wewe utupie kitu pale.
Nani
Nahodha una mwenye swali kwa nahodha kwanza. Karibu.
Kapteni, kama nitakuwa sijakosea ni msimu wako wa kwanza kwa kapteni wa Madenge.
Naam. Hapana. Msimu wa pili huu.
Msimu wa pili. Msimu uliopita ulikuwa kapteni, mkabeba ubingwa.
Yeah. Kitafunguliwa tu. Hata kwa meno, kwa kisu, kwa panga kitafunguliwa tu.
Kinaitwa power play hicho.
Kitafunguliwa tu.
Okay.
kwa kesho utakutana na ball marker.
Sawa.
Ta pale, ta pale. Sasa tuangalie wewe kama una mbio tutajuana huko.
Najua.
Bwana, nafikiri umesikia. Nahodha amemaliza kwake. Sasa
Jamani. Kwema. Kwanza napenda kushukuru mpaka mashindano yanaturahisishia na tunaishi kifalme, yani kama tunaishi kifalme wachezaji wote tunaocheza mashindano. Kwa sababu unapita sehemu mtu anakujua, yani kwa sababu ya fursa hii. Na kitu cha pili ninachopenda kushukuru kwamba wapinzani tunakutana nao wengi ni ndugu zetu. Kwa hiyo kesho mpira utakuwa mzuri. Yeah, yani tutaenjoy. Kwa sababu wote tunaheshimiana na mtu lazima muheshimu mpinzani mwenzio, usimdharau. Na katika kitu alichosema teacher kwamba yeye ana Gamondi, si ana Robertinho, hapa haina hiyo. Haya maharage uso mpira wa timu. Haya maharage, yani hapa nguvu yako ndio inakusaidia mpaka timu inasonga. Hapa. Na kapteni kasema anakuja na power play, sisi tunakuja na ball markash. 1 2 kwa mama, 1 2 kwa mama. Utaachia tu.
Sio Mama Samia, yale kwa mama, sio kwa Mama Samia. Golini.
Sawa. Afu dada akasema, dada kuna kauli yako ulisema usijisifu. Ah, dada unakimbizana na Kobe, utamsifu Kobe? Utamsifia Kobe ana mbio? Kwa hiyo sisi tunachosema hapa, kesho sisi tunakuja kucheza. Alafu kuna kitu hamna kinachoshindikana chini ya jua hili. Wanasema rekodi haivunjwi ya Ndondo Cup. Miaka 10 hajawahi kuchukua mtu mara mbili. Sawa. Kauzu kacheza mara mbili hajachukua kombe. Sawa. Mimi nimecheza msimu huu ndio msimu wa pili wa Madenge. Msimu wa kwanza Madenge tumeanza makundi, hatujafungwa makundi mpaka tumefika fainali, tumechukua kombe. Na msimu huu hatujafungwa mpaka tunafika hapa. Sisi tunavunja rekodi zetu wenyewe. Sawa. Na kuhusu kapteni kuongelea kwamba kaanza kucheza Ndondo Cup zamani lakini alikuwa hajawahi kufika fainali. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida. Sawa. Maradona akacheza Napoli miaka 30 hajaipa kombe, kaja kuipa kombe Victor Osimhen. Kwa hiyo ni kawaida. Kwa hiyo namwambia kapteni asichukulie poa kama anavyoongelea. Sio wenyewe nataka. Kwa sababu sisi tunacheza Madenge, tunajua Madenge, tunapata riski kupitia Madenge. Ya, kwa sababu Madenge ukitoka dadangu uongo zambi. Unapata riski nzuri. Maokoto ya kibabe.
Ndio Madenge kama kwa Simba na Yanga.
Mimi nilikuwa natumia Infinix. Sasa hivi mimi natumia X kwa sababu ya Madenge.
okay.
Maokoto mazuri sana Madenge. Kwa ajili ya Ndondo Cup. Yaani mimi naomba ile endelee, lisiane na maoni likisha hili endelee lingine. Afu mimi nina kitu kimoja cha kusema, sawa? Si atuongeagi sana. Kauli yangu ile ile, Kibangu take care. Sawa. Hatuongei sana. Kesho kutasema hapa. Kesho hapo tutaongea. Maana hapa tukiongea tutakuwa kama wapiga ngumi tena. So unajua wapiga ngumi amalizi maneno wakina Mandonga si nani. Si hapo kesho kutasema. Inshallah heri Mwenyezi Mungu wote tuliokuwa hapa tuamshe salama. Kesho hapa tutasema. Sishamaliza.
Jamani, nahodha msaidizi.